Bwana akiachilia baraka huwa anaachilia na ulinzi kwenye ile baraka. Amen. Siku zote za ibada zimeachiliwa baraka na ulinzi katika siku zote za ibada. Amen. Kilichopatikana kwa njia ya maombi kinalindwa na kutunzwa na maombi, na kilichopatikana kwa njia ya sadaka kinalindwa na kutunzwa na sadaka. Shida inakuja mahali pale ambapo umeomba kwa juhudi zote, Mungu ameachilia muujiza wako. Baada ya kupokea muujiza ukajisahau, hauombi tena. Ndipo anapokuja yule mharibifu anakiyeyusha. Amen. Unatakiwa ulichokipata kwa njia ya sadaka uhakikishe baada ya kukipokea unaendelea kukitunza na kukilinda kwa njia ya sadaka. Umeomba, ulitoa sadaka, ukaomba, Mungu akaachilia, ukapokea. Unatakiwa uendelee kukitolea sadaka ili kukilinda na kukitunza. Na kilichopatikana kwa njia ya maombi, baada ya kukipata kile kilichoachiliwa, unatakiwa uendelee kukiombea ili kukitunza na kukilinda, la sivyo kinayeyuka na kupotea. Amen. Kila baraka inayokuja inakuja na vita. Amen. Kila kinachoonekana kina vita, kwa sababu wanayokiona wanachukia. Ni kwa nini fulani kabarikiwa? Ni kwa nini fulani amepata kazi? Ni kwa nini fulani amejenga nyumba? Kwa sababu tayari vinaonekana na vita vinainuka. Sasa kama uliomba Mungu akakuwezesha ukajenga nyumba, umeshamaliza kujenga nyumba, hauiombei tena ile nyumba, unaweza hata ikawa sio ya kwako, baada ya muda ukaiuza. Amen. Unajua utaiuzaje? Unaweza ukakumbwa hata na madeni kafikia mahali, au hata ukaumwa ikafikia mahali unahitaji pesa. Kwa hiyo unauza kile ulicho nacho kwa ajili ya kwenda kutenda kile ambacho una uhitaji nacho. Kwa hiyo ulichokipata kwa njia ya sadaka ni lazima ukilinde na kukitunza kwa njia ya sadaka, na unachokipata kwa njia ya maombi ni lazima ukitunze na kukilinda kwa njia ya maombi. Amen. Wapendwa, wakishaomba wakishapokea, basi wameshajisahau, wanaona wameshafika, wanaona wameshafanikiwa kabisa, wameshafika kabisa. Uliomba Mungu akupe kazi, ukaomba kabisa kwa juhudi zote, hata kushirikisha watumishi, watumishi tukaomba, Mungu akaachilia mlango, ukapata kazi, ukafurahi, basi auombe tena. Siku mbili tatu unafukuzwa kule kwenye kazi, kwa sababu kila baraka anayoachilia Mungu inahitaji ulinzi, na ndio maana anasema katika Hesabu 6:24, Bwana akubarikie na kukulinda. Kwa hiyo kila baraka inahitaji ulinzi, na Mungu akiachilia baraka anaachilia pia na ulinzi. Amen. Kwa hiyo natakiwa utunze muujiza wako, sio mara moja, si mara mbili miujiza ikija kwako, lakini inayeyuka na kupotea kwa sababu tu ulisahau kuitunza. Unatakiwa urudi kwenye chanzo, kwenye mwanzo wa ile baraka. Ulipataje? Ulipata kwa njia ya sadaka uliyomtolea Bwana ili akufanikishe, basi ilinde kwa njia ya kuendelea kuitolea sadaka. Ulipata kwa njia ya maombi, basi endelea kuilinda na kuitunza kwa njia ya kuiombea, la sivyo itayeyuka na kuisha. Watu wengi miujiza yao imeyeyuka. Amen. Tukisema ni wangapi walishafanikiwa sana, lakini sasa hivi hawana kitu, wengi mtanyoosha mikono. Amen. Lakini ni kwa sababu hamkujua kutunza na kulinda. Kilichopatikana kwa maombi kinalindwa kwa maombi. Kilichopatikana kwa sadaka kinalindwa kwa njia ya sadaka. Amen.
Mungu aendelee kukuwezesha ukaweza kufafanua jina nani neno lake ili ukapate kulitendea kazi na kuliishi ili liwe la kwako. Bwana akubarikie.